Naitwa Margaret Samiji, mhadhiri mwandamizi wa College of Natural and Applied Sciences, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika mradi wetu au projekti yetu ambayo tunayo katika idara ya fizikia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inahusu vitu vingi, tunaita multidisciplinary. Katika mradi huu au projekti hii tunahusika na vitu vya kama vitatu. Ya kwanza, tunafikia jamii ambayo iko nje ya chuo kikuu. Katika mradi huu tumetengeneza majiko ya kupikia kutumia jua. Hayo majiko tulishapeleka kule vijijini, yamesaidia wanakijiji wa kule Isimani, Iringa, kaya kama 42 hivi. Pia tunafikia jamii kwa kutoa mafunzo kwa mafundi mchundo ambao wanaweka umeme jua katika majumba. Wale mafundi mchundo hawana ujuzi wa kuelewa namna ya kuweka ule umeme vizuri na namna ya kukarabati zile system. Kwa hiyo tunatoa pia mafunzo, na pia kubwa zaidi, kutokana na jinsi ambavyo serikali kwa jumla ingependa mtoto wa kike afanikiwe katika masomo ya sayansi, tuna kambi za sayansi ambazo tunazifanya kila mwaka, tukialika wanafunzi kutoka mikoani wa form 6 wanachukua masomo ya hisabati na fizikia, tunawaweka katika mabweni yetu, tunawafundisha masomo hayo kutokana na topiki ambazo walimu wanatuletea. Wanakaa kwa wiki moja na wakimaliza kweli, baada ya mitihani ya kidato cha sita wanafaulu. Tumeshafanya kambi kama sita hivi nane. Kati ya wanafunzi 245 ambao walishiriki, wanafunzi 200 walijiunga na vyuo vikuu wakichukua masomo ya sayansi, engineering na mengine ya aina hizo. Pia katika mradi huu wa material science tunakuwa na maabara iko kubwa sana, iko hapo chini katika jengo letu, ambapo wanafunzi wa masters, PhD, undergraduate kutoka hata mikoa mingine mpaka nje ya nchi wanakuja kunufaika katika mradi huu. Tumesha train watu wengi zaidi ya 60 na kitu kutoka nje ya nchi na bado tunaendelea. Kwa hiyo mradi huu ni muhimu sana ambao tunafanya katika idara ya fizikia ikiwa inakuwa supported na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunawasihi sana mje muone vitu ambavyo tunafanya katika mradi huu na mweze kuona Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinasaidia nini jamii yetu ya Kitanzania katika kukua katika teknolojia ya ufundi na mambo kama hayo. Asante.